We are here at the Starehe constituency tallying center. There is a bit of commotion. Some of the people who are here monitoring the agents and also the presiding officers are protesting against a ballot box that was brought in and was not sealed after all the balloting material was already counted. And they are alleging that there are two people who brought them in. And okay, there's something else that's happening. The people who are actually involved in bringing in the balloting material are actually being taken away by police officers, as we can see. We have police officers here, as well as DCI officials, yes, and IEBC officials who want to verify the authenticity of the unsealed box and who brought it in.
Watu wenye wamepanga kuwa na hiyo commotion
Kula zilimalizika kuletwa saa ngapi, my friend? Kula zilimalizika kuletwa kitambo, saizi wameleta zingine, wametoa wapi? Where do they come from, my friend? Hiyo ballot box imetoka pale sasa tukiona.
na wanataka ati tu attention change, watu watolewe hapa ati watu ambao wamevuruga, then tukienda hivyo waingize masanduku zingine ama waibe zenye ziko ndani na makaratasi. Lakini hii nayo hata kama ni wiki moja tunakaa hapa.
Ballot yenyewe tumeona hiyo box imetoka pale. Tuliona mahali hiyo box imetoka.
Nani anasimama?
Okay, now we see police officers coming in to try and neutralize the situation. However, the problem is that the people who are here are saying that there was a ballot box that was brought in after all the ballot boxes that were here previously had been counted and the tallying process was ongoing. However, they're questioning the authenticity of that ballot box that was brought in and whether there could be some vote manipulation that could be going on. However, there is police presence. There are officers from the Directorate of Criminal Investigation, as well as IEBC officials who have detained two individuals who brought in that particular ballot box. It was a presidential ballot box. It was brought in without a lid and without the official IEBC seals, and that is what is causing all this commotion here at the Starehe constituency tallying center right now.
Kile kiti Amos Mwago na pia vile vile wa UDA ambaye ni Simon Mbugua. Kuna ushindani mkali katika kiti kile, hivyo basi yale madai ambao wananchi wanayazungumzia pale, bila shaka maafisa wa polisi wako pale. Labda tusikie kwa kifupi tu wanasemaje kuhusiana na tukio hilo.
Na issue hapa, kura zimehesabiwa kutoka asubuhi na hawa watu wa IEBC hawahonge, kwa sababu hiyo ndio imekuwa tabia yake.
Labda uweze kutuelezea hii ballot box yenye imekuja hapa kwa hii tallying center imetoka wapi na ilikuwa ya candidate mgani? Ilikuwa ya MCA, president, MP, ilikuwa gani?
Hiyo ballot box imekuja hapa, wana Starehe ndio wameshika, kwa sababu hata kama yeye alikuwa agent wa IEBC, hakuna kura imetoka kwa polling station ambayo haijafunikwa, haina seal, Hana security, lakini ameonekana mahali ametoka kwa gari nyekundu na wameshikania wakiwa wawili na wanataka kuingiza pale ndani. Hawana security na wanataka Wanataka na hawana agent na ballot box haijasiliwa.
Na hawana agent pia.
Wananchi wakashuku ya kwamba ni wizi unataka kuendelea hapa, kwa maana pia the opponent ambaye ni Simon Mbugua tayari ameweka goons pale kwa gate, anataka wafunguliwe, wakuje na fujo, wafungue hii mlango, waharibu makaratasi na kupiga stima. Sasa pia na polisi they are very reluctant cause hakuna venye wanaweza shindwa kuondoa hii watu hapa karibu na mlango, warudi nyuma, waachie officers ambao wako in charge kufanya kazi. So
Uchambuzi jijini Nairobi, maafisa wa tume ya IEBC wanaanza shughuli ya kusafirisha masanduku ya kupigia kura hadi kituo cha taifa cha kujumlisha kura cha Bomas of Kenya. Ili mshindi wa uchaguzi wa rais atangazwe, sharti fomu asilia za 34A zifanyiwe uhakiki na tume yenyewe. Takwimu zinaashiria asilimia 64.5 ya wapiga kura wote walishiriki kwenye mchakato wa kuwasaka viongozi wapya. Thelma Mwadzaya anaarifu zaidi kutoka Nairobi.
Kulingana na tume ya uchaguzi ya Kenya, watu wasiopungua milioni 14 kati ya wote milioni 22 wenye sifa walipiga kura kwenye uchaguzi wa Jumanne. Hata hivyo, idadi hiyo haijajumlisha wapiga kura waliotambuliwa kutumia daftari asilia kwenye baadhi ya maeneo. Alasiri hii, mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Wafula Chebukati alisisitiza kuwa sharti wapokee fomu zote za 34A zilizo na maelezo ya matokeo kabla ya kumtangaza mshindi wa urais.
Sisi kama tume tunafanya kazi kulingana na sheria. Tumepewa muda ya siku 7 kuangalia kuwa hiyo matokeo itolewe, na tutajitahidi kumaliza hiyo kazi mapema iwezekanavyo.
Kwa sasa maafisa wa IEBC wako mbioni kusafirisha masanduku ya kupigia kura yenye matokeo yaliyonakiliwa kwenye fomu 34A. Ifahamike kuwa tume ya uchaguzi ina wiki nzima ya kujumlisha na kuhakiki matokeo kikatiba kabla ya kumtangaza mshindi. Fomu hizo zinatokea vituo 46,000 vya kupigia kura kote nchini. Je, idadi ya wapiga kura walioshiriki kwenye uchaguzi inaashiria kipi hasa ukizingatia sauti ya vijana? Rafael Obonyo ni mtaalamu wa masuala ya sera ya umma na mmoja wa waangalizi katika uchaguzi mkuu kupitia kongamano la vijana.
Vijana wachache walijiandikisha, na ni kwa sababu pengine hawakuhamasishwa vilivyo, ni kwa sababu pengine hawakuelezwa umuhimu wa uchaguzi, pia hawajaelewa umuhimu wa hao kuhusika katika masuala ya kisiasa na kuchagua viongozi ambao watawasaidia kutatua shida zao.
Kwa upande mwingine, shirika moja la kiraia linawatolea wito viongozi wa kisiasa na wa Kenya kwa jumla kuvuta subra. Wajumbe wa asasi hiyo ya amani ya taifa na upatanishi wanaosisitizia umuhimu wa kuipa tume ya uchaguzi muda kufanya kazi yao bila shinikizo ya kujumlisha na kuhakiki matokeo ya uchaguzi. Je, vijana wenyewe wanasemaje kuhusu mchakato mzima wa kusubiria matokeo na uchaguzi kwa jumla? Baadhi niliozungumza nao walikuwa na haya kusema.
Kwa majina ni Yuna Musyoka. Vijana wengi wenye hawajajitokeza kupiga kura bado hawajaelezewa maana ya kupiga kura ni nini. Hiyo ndio kitu yenye naweza sema tu wamekosa.
Jina ni Veronica Regina. Tujaipata kiongozi young kutokea hapo mali tumeanza kupiga kura, but hopeful heho mali atatupeleka kasi ma youth, hope atatupeleka far.
Kwa majina naitwa Jackson Wambua. Vijana wameshikana na wakasupport vijana wao. Youths wamekuwa pamoja at least wakifinywa nao wazee juu ya wazee wanatumia pesa kuchukua hizi viti.
Tarehe ya mwisho ya kutangaza matokeo ya uchaguzi mkuu ni ifikapo 16 Agosti. Thelma Mwadzaya, DW, Nairobi.
Na msikilizaji, tunasalia hapo hapo Nairobi. Muungano wa Azimio unaoongozwa na Raila Odinga umenyakua viti vingi katika jimbo la Nairobi kwenye matokeo ya awali ya tume ya kusimamia uchaguzi IEBC, huku muungano wa Kenya Kwanza wake William Ruto ukinyakua kiti cha ugavana kwenye uchaguzi mkuu uliokamilika siku ya Jumanne. Maafisa wa tume ya kusimamia uchaguzi na mipaka nchini Kenya wametangaza matokeo hayo kwenye viwango vya maeneo bunge kwa mujibu wa sheria. Shisia Wasilwa anasimulia zaidi kutoka Nairobi.
Wakazi wa jimbo la Nairobi ambalo ndilo jiji kuu taifa la Kenya kwa mara nyingine tena wameonyesha upendo wao kwa kiongozi wa muungano wa Azimio Raila Odinga kwa kuwapa wajumbe wa muungano huo nafasi ya kuwakilisha kwenye bunge la taifa. Hatua hiyo inamwongezea nguvu Raila ambaye anawania kiti cha urais, huku matokeo ya hivi punde yakionyesha kuwa anakabana kona mpinzani wake wa karibu William Ruto wa Kenya Kwanza. Hata hivyo, jimbo hili dogo kati ya majimbo 47 nchini Kenya lina maeneo bunge 17 ambayo kihistoria yamekuwa akiwakilishwa na chama cha ODM cha Raila.
Kulingana na matokeo ya awali ya tume ya kusimamia uchaguzi, hali